Tanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hafla hii tulioandaliwa hapa na serikali. Ni jambo kubwa limetokea. Naamini hii itakuwa ni fundisho hata kwa mabondia wengine kujitahidi kujitoa, kufanya vizuri popote, iwe ndani au nje ya nchi, kwa sababu tayari serikali kama jinsi mnavyoona tunayo hapa saizi inatuangalia na maneno mazuri mmeyasikia kutoka kwa kiongozi. Hivyo nikiwa kama bondia nitajitoa na nitaendelea kujituma kwa ajili ya kuendelea kuliwakilisha taifa kwa ujumla. Mimi sina mengi ya kuongea.
Asante sana.
Kikubwa naipongeza sana serikali yangu ya Tanzania na naipenda sana.
Makofi kwake kidogo.
Asanteni sana.
Kwa upande wa bondia, je, unaweza kuambia namna ambavyo ulijiandaa na ugumu ulivyokuwa kwenye pambano lako?
Siku zote vita ni vita, hamna vita ndogo. Nilijiandaa vizuri kwenda kupigana. Siku zote mimi napokwenda kupigana nje, ninaamini nyuma nina taifa la Tanzania. Kwa hiyo sasa
Asante.
waga sinaga mchezo pale. Ni pale huwa naenda kupigana, nasema nikifa hapa nitakuwa nimekufa kwa ajili ya Tanzania. Nikiua hapa nitakuwa nimeua kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo nakwenda kupigana kwa kadri kwa ndio maana unakuta naiheshimisha nchi, naitetea nchi popote pale napokwenda.
Asante sana. Makofi kwako kidogo.
Hivyo naamini ni kudra za Mwenyezi Mungu pia na Watanzania, pia serikali inavyotusapoti. Mimi nashukuru sana kwa hilo. Sina mengi kusema.
Asalamu alaykum. Sifu Yesu Kristo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo tumekutana tena kama ambavyo ilivyo kwamba ni kudra zake Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia leo. Kwa hiyo nasema kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo ambao tumejitolea kucheza na serikali yetu kama sasa hivi inautolea macho mchezo wa ngumi unazidi kusonga mbele na vijana tuzidi kujituma ili tufanye vizuri zaidi ya hapa. Kwa hiyo nachosema tu kwamba kwa Tanzania nzima kwa ujumla, kwa mashabiki zetu, endelee kutuombea na serikali yetu pia izidi kutolea macho kama inavyotolea sasa hivi na izidi zaidi na zaidi. Pia tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa naye kawa kipao mbele sana kwenye michezo. Kwa hiyo anazidi kutupa sisi nguvu ya kufanya nini, kusonga mbele, na wale ambao watakaoacha mchezo wa ngumi na michezo yote yoyote ile, kwa sababu ishaona kwamba bwana mama yetu anatutolea, anatuangalia. Kwa hiyo nao wanazidi kupata moyo, wanazidi kuingia wengi kwenye michezo. Kwa hiyo tuzidi kuimarisha nchi yetu. Pia lazima kusema pia sana sana kwa mashabiki zangu ambao wamenisupport mimi kwamba nazidi kusonga mbele, nazidi kupata nguvu nikiwa hapa ulingoni, nikiwa na mashabiki zangu wako nyuma na uongozi wangu wa team Master Kinyogoli na ndugu zangu wote wa Tanzania kwa ujumla. Tuko pamoja